Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Maana kuna muda hata Nabi anapongezwa. Kwa mfano jana mechi ile kila mtu ama kila Mtanzania ukiambia pange kikosi chake lazima angemjumuisha Bangala kwenye kikosi. Mtanzania yote ambaye jana kabla ya mechi angeambia chukua karatasi na kalamu pange kikosi chako, angemjumuisha Bangala katikati. Na hasa baada ya Khalid Aucho kuwa na kadi mbili ambazo alicheza. Lakini mshangao wengi Bangala kucheza kabisa na wala kuingia, alikuwa benchi kule. Kitu ambacho Nabi kila mmoja alimsurprise katika hicho ambacho anafanya, na amekuwa akifanya hivyo kila mara. Kwa nafikiri kuna haja ya kumboreshea mkataba Nabi abaki pale na kuwazuia wale nyota wakubwa wakubwa wale kina Mayele kina nani wasiondoke ili timu ifanye vizuri. Maana kwa mfano pale Yanga kuna Mayele, kuna kina Yannick Bangala, kuna kina Tuisila Kisinda, kuna kina Juma Shabani. Finali kama hizi washacheza, though walikosa. Kwa mfano kwa mfano AS Vita walifika finali, though walifungwa finali, lakini walicheza akina Bangala walikuwepo kikosi. Msimu uliopita msimu uliopita nani alifika finali? Tuisila Kisinda na RS Berkane. Kwa nafikiri kuna haja ya kuwazuia hawa na kuboresha kikosi chao, na hakika kwa uongozi wa Yanga chini ya Rais Hersi Said anaweza kafanya vizuri.
Sasa leo karata yako inatupa wapi?
Yeah.
Walau kwa uchache huko tusiingie sana. Pale Misri au unaitupa Morocco pale?
Bwana, mimi pasipo kupepesa macho, Ahly ukiangalia safari yao ilivyoingia katika hatua hii ya fainali ni kama kimaajabu maajabu. Na kuna muda wachambuzi wa mama kwambia Ahly ukitaka umweze mzuie huku huku nyuma huku, usimruhusu afike mbele. Kosa ambalo alifanya Al Hilal ni kosa la kukosa penalti katika mechi na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo akawapa nafasi. Kwa akapita kibahati bahati katika ile hatua ya makundi. Kwa alipita Mamelodi na Ahly. Na timu ya hivi Ahly unavyoiona ni kama ina vinasaba na hii ligi ya mabingwa. Kama unavyoona kule Ulaya kipindi fulani akasema Madrid sijui akisikia ule wimbo wa Champions League kama anapagawa hivi, na hasa akifika finali. Sasa kwa Ahly kitendo cha kupita tu pale tumemkutia finali. Na mpaka sasa hivi kwa finali. Na leo hii iko nyumbani katika uwanja wa pale Cairo Stadium. Na ni mtu ambaye amekuwa na uhatari mkubwa sana akiwa katika uwanja ule wa pale kwake pale Misri. Hakuna mtu ambaye anatoka salama. Ubora wa Mamelodi Sundowns msimu huu, licha kwamba alimpiga Ahly 5-2 kule Afrika Kusini, lakini pale Misri alitoka sare ya 2-2 na alikosa penalti Ahly. Na maana kama angepata penalti ile manake angekufa naye pale Mamelodi. Kwa hiyo ni watu wanakuwa hatari sana. Na hasa ukiangalia wale wana ubora katika mawinga wake pembeni kina Percy Tau wamekuwa na ubora mkubwa sana. Kuna kauli moja alizungumza Johan Cruyff kwamba kuna utofauti kati ya mchezaji bora na mfungaji bora. Sasa ukimzungumzia Percy Tau ni mchezaji bora. Yaani maana ya mchezaji bora ni mtu ambaye anakupa vitu vingi uwanjani. Maana ya mchezaji bora anakupa vitu vingi uwanjani. Alafu kufunga ni tukio la mwisho tu. Ndio maana nikasema kuna tofauti kati ya mchezaji bora na mfungaji bora. Sasa Percy Tau ni mchezaji bora. Mpaka sasa hivi Percy Tau ana magoli 4 ya kufunga na ametoa assist 5. Kwa hiyo maana yake amehusika katika magoli 9 na amepiga key pass 7 mpaka sasa hivi. Ni aina ya winga ambayo ukimuona si winga wale ya zamani kadegera mpira ile kwamba anaenda katika kibele cha kona afu anapiga cross. Yeye ni winga ambaye amekuwa ni modern winga ambaye amekuwa akipata mpira apigi cross. Unajua kumshuhudia Percy Tau akipiga cross ile maana mwaga maji. Ni mtu ambaye anakuwa na cut in kuingia ndani na kuleta uhatari katika eneo la katikati ya uwanja na kupiga pasi za mwisho na kufunga vile vile mwenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na uhatari mkubwa sana, kitu ambacho kwa Wydad inabidi wamchunge. Kwa kwangu mimi leo mimi nasimama na Ahly.
Sasa mashabiki wa Simba Sports Club, kama leo Wydad akipata ushindi pale kwa Al Ahly, watasema walicheza wao ni timu bora na walicheza na timu ambayo inapata matokeo mpaka tuliona dhidi ya Mamelodi, wakasema muona Mamelodi wamekufa, sisi tuliwapiga kwao. Mashabiki wa Bongo, kumalizia hapo, na wadau wa soka Bongo, naambiaje kwa michezo hii ambayo imeisha lakini pia ambayo inaendelea?
Unajua Simba ashasema muda mrefu kwamba hata kama akifungwa Wydad bado wao ni bora, manake timu ambayo imemtoa ile Simba imeenda finali ambayo ndio Wydad. Manake alikuwa bingwa afu kaingia tena finali. Kwa hiyo mpaka sasa bado wana ule kujitanua kwamba sisi tumecheza na mabingwa na wameingia finali mpaka sasa hivi. Lakini kwa Simba nafikiri kuna haja ya Na wenyewe kufanya marekebisho. Hii kitu ambacho Yanga amekifanya kwao kitakuwa ni kama kuwapa motisha. Simba changamoto yao kubwa ni nyingi sana. Moja hapo ni benchi kubadilika mara kwa mara. Msimu huu amekuwa na makocha watatu ambao wameongoza katika kikosi. Zoran Mark alianza katika season moja tu, baadaye akaingia Juma Mgunda, baadaye akaingia Robertinho. Kwa hiyo katika watu watatu kila mwalimu anakuja na falsafa yake. Sasa katika msimu huu tena huo bado tena umesajili wachezaji 12 wa kigeni, 6 wameflop. Au 6 ambao wameflop, nakwambia kuna Nelson Okwa. Kuna Nelson Okwa, kuna Victor Akpan wa pili, watatu Dejan yule wametaga mzungu, wanne Mohamed Ouattara, watano Ismail Sawadogo, wa sita huyu Augustine Okrah naye anakuwa haeleweki. Ukija wa saba na wanane kuna Peter Banda na Sako, wanaambia bado sijui wana project wakue. Kwa hiyo kuta kikosi kizima cha wale nyota 12 wote hamna msaada ambao wameutoa. Ndio maana kuna muda mchezo muhimu Nanda, Saido Ntibazonkiza, Chama wamecheza kwa muda mrefu, wamechoka dakika 80. Mwalimu anakaa anaangalia benchi lake, kuna Nasoro Kapama ndo anatakiwa saingie badala ya Chama. Kuna kina Habib Kiombo, kocha anaamua endeleeni kucheza mpaka mwisho. Kwa hiyo unajikuta wana shida ya kikosi kipana, na sifa kubwa ya kikosi kipana kwamba lazima sifa ya kwanza uwe na kikosi ambacho kina karibiana karibiana quality, kwamba usajili kikosi ambacho kina karibiana karibiana. Sifa ya pili ya kikosi kipana, uwe na wachezaji ambao wana uwezo wa kudetect mechi, kusoma mechi inaendaje na kuja na mchezo mzuri. Ndio maana kuna muda pale Yanga anapokosekana Aucho kuna kitu kina miss. Aucho ni mtu ambaye ana uwezo wa kuisoma mechi. Akiwa ndani ya uwanja akajua mechi iko hivi, acha nishushe tempo. Acha tuende katika rhythm hii, anaiamrisha timu. Kitu ambacho Chama nacho huwa nacho katika Simba, Simba ikiwa inakosa utulivu katika eneo la mbele, anaituliza timu, anapiga pasi nyingi. Ndio maana Simba safari hii imefunga magoli mengi katika ligi. Msimu uliopita katika ligi Simba ilifunga magoli 41 ya kufunga, licha kwamba ilikuwa nafasi ya pili. Msimu mpaka sasa hivi bado mechi mbili imefunga magoli 56. Yaani imeongeza magoli 25 juu. Nini ni ubunifu katika eneo la mwisho, zone ya 14 pale kwa kina Chama na kina Saido ambao wanakuwa watulivu katika eneo la mwisho. Kwa hiyo ni maeneo ambayo Simba anatakiwa sifa ya pili ya kikosi kipana. Sifa ya tatu, kuwa na versatile player ambao wanakuwa wanacheza namba nyingi uwanjani. Leo hii pale Yanga ukienda Jebu 2 5, jana akacheza namba 6 Jebu. Bangala 5. Yaani wachezaji wengi ambao na badilika badilika pale. Namba zaidi ya moja. Kibwana Shomari anaweza kumtoka kumpeleka kule. Farid Mussa hivyo kwenda kwa hivyo Mudathir namba 10 mara 6 8. Si umeelewa? Sasa pale Simba pale ukiangalia watu design hiyo viraka pale unaweza kusema ni Nyoni, Nyoni eji ishaenda. Kapama haja prove hicho kitu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo nataka Simba waboreshe, wasajili vizuri, benchi liaminiwe, lipewe muda zaidi, wasi wanafanya changes, watafanya vizuri.
Nikushukuru sana kwa time yako.
Pamoja.
Yes, anaitwa Mohamed Simba Ulanga kutoka UFM pamoja na Azam Media. Tulikuwa naye tunapiga story hapa, pointi ya msingi, maoni yako ni ya muhimu sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?